Baadhi ya wanaume hawa ni wahanga, baadhi walichochea mauaji ya halaiki ya Rwanda. Kwa sasa wanakwenda pamoja kwenye makundi ya kijamii kutafuta kuondoa fikra mbaya zilizotokana na mauaji hayo na pia kueleza yale waliyopitia.
Akaba ari umuryango wanjye. Dushaka ukuntu umwana azahava turabibura, kubera ko nari mfite abavandimwe twakoranaga mu kazi k'ubucuruzi, barantabara, bafata umwana baramujyana nijoro, bamujyana ku mudamu wareraga abana wari ufite ikigo cy'orphelinat ku Gisenyi.
Hakuna njia ambayo mtoto angepona kuwa nasi, lakini bado nilikuwa na marafiki niliokuwa nafanya nao biashara. Walinisaidia kwa kumchukua mtoto usiku na kumpeleka kwa mwanamke mmoja aliyekuwa na nyumba ya mayatima huko Gisenyi. Mtoto aliishi huko, ila siku chache baadaye walikwenda huko huko kumtafuta, wakamchukua na kumuua.
Umwana arahaba, hashize nk'iminsi baza kubashakiraho uwo mwana baramufata baramwica.
Baadhi ya wanaume hawa walifungwa jela kwa mauaji, baadhi waliwaua ndugu zao wenyewe.
Dufitanye abana batandatu. Ubwo rero mbonye ko ntazaburana ngo ntsinde, mpita mbyemera njya gusaba data imbabazi.
Nilikuja kufahamu kwamba siwezi kukwepa uamuzi wangu. Nilikubali na kwenda kumwomba msamaha baba mkwe wangu.
Mbona nazararengetse inkombe, mbona mwica nyokobukwe, kandi ku mutima rwose byarandyaga.
Nilikuwa katika hali ngumu sana kwa kuwa nilimuua mama mkwe wangu. Nilikuwa na uchungu sana.
Katika mauaji ya halaiki ya Rwanda mwaka 1994, karibu Watutsi milioni 1 na Wahutu wenye misimamo ya wastani waliuawa katika kipindi cha miezi mitatu. Kueleza masaibu ya kisaikolojia wanayopitia kwa umma ni changamoto kwa wanaume hawa. Mwanaume kuonyesha kwamba ni dhaifu bado ni mwiko nchini Rwanda. Wanaume wanatarajiwa kujilazimisha kumezea ndani kwa ndani hata wanapokuwa katika uchungu na majonzi. Wanaume hawa wanataka kuendelea na matibabu yao ya kisaikolojia. Wanataka kupambana na dhana ya kujikaza kiume wakati wakiwa wanapona na kusahau.
Ari bakoze jenoside nabo usanga nta kwishishanya nabo, kuko nabo baba mu yindi miryango ya Mbonyumutwa.
Hakuwa tatizo na waliochochea mauaji, kwa sababu wao pia ni sehemu ya wale wanatafuta kuondoa fikra hizo mbaya. Kwa hivyo tunapokutana katika mafunzo, sawa, sisi sote tuko sawa na tuna moyo mmoja.
Nabo mbese nk'inyigisho cyangwa se nk'uko duhura muri iryo tsinda, nabo ikiganiro ari kimwe, mbese nabo ku rukundo narwo aba ari kimwe, bose bumva dufite umutima umwe.